Wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Bye bye Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bye bye Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmekuwa wenye mchango chanya sana kwenye taifa letu la Tanzania. Mmekuwa na uongozi ang'avu uliotukuka. Afya njema, miaka mingi na furaha ndio zawadi pekee tunayoweza kuwapatia. Mmemwacha Mheshimiwa Rais Samia aendelee na wengine pale mlipoishia nyie. Kila laheri kwenu. Mnatizama Mseto Media. Mimi naitwa Teresia Alfred. Kama tunavyojua hivi sasa taifa letu linaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo wananchi watamchagua rais wa nchi, wabunge na madiwani, ambapo wataongoza taifa kwa kipindi cha miaka 5. Baraza la madiwani lilikwisha vunjwa, bunge nalo pia lilikwisha malizika, na sasa lilikuwa limebakia baraza la mawaziri pekee. Ambapo sasa Julai 14 mwaka huu 2025, Mheshimiwa Rais aliliita baraza la mawaziri kwa mara ya mwisho kwenye awamu yake, ambapo tunaweza sema pia ni kama kikao cha kuvunja baraza hilo, kwani wakitoka hapo wanaenda kupambana kwenye uchaguzi, na baada ya uchaguzi hatujui nani atarudishwa kuwa waziri na nani atabaki kama mbunge au nani hatoshinda hata huo ubunge pia. Makatibu wakuu pamoja na viongozi wengine waliwasili Ikulu Chamwino mkoani Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria kikao hicho cha mwisho cha baraza la mawaziri cha serikali ya awamu ya sita kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025. Na hapa tunamuona Mheshimiwa Rais Samia akiongoza baraza hilo la mwisho la mawaziri. Kitu kikubwa kilichogusa wengi hapa ni kujiuzulu pia kwa makamu wa rais Philip Isdor Mpango, ambaye yeye alikwisha tangaza kuwa kipindi kijacho hatoshiriki uchaguzi akiwa kama makamu wa rais. Hivyo alimuomba Mheshimiwa Rais achague mtu mwingine, ambapo rais alikwisha mchagua mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo kama atashinda, basi makamu wa rais ajaye atakuwa Mheshimiwa Nchimbi. Vile vile lingine lilogusa wengi ni kwa upande wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye na yeye ni kama amekwisha aga, kwani kipindi kijacho hatakuwa waziri mkuu tena. Na hii inatokana na yeye kugoma kuchukua fomu ya kugombea ubunge akisema anawaachia nafasi wengine. Na iko wazi, ili uwe waziri ni lazima uwe mbunge kwanza. Kwa maana hiyo kipindi kijacho naye Kassim Majaliwa hatakuwa waziri mkuu, labda kama atateuliwa nafasi nyingine. Na hapa tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka na mawaziri wengine, mara baada ya kikao cha mwisho cha baraza la mawaziri cha serikali ya awamu ya sita kilichofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma tarehe 14 Julai 2025. Kwa maana hiyo, hii ndiyo picha pekee ya mwisho ya baraza la mawaziri kwenye serikali ya awamu ya sita, akiwemo makamu Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sisi tunasema bye bye Mpango, bye bye Kassim Majaliwa. Na wewe unaweza andika neno lako lolote hapa chini la kuwaaga. Lakini pia niambie, wewe unaamini nani atapendeza zaidi kwa waziri mkuu kwa awamu ijayo? Mimi ni Teresia Alfred na hii uliokuwa unaisikiliza ni Mseto Media.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.